Hii ni Mambo Vipi, siku nyingine tena tunataka tuzungumzie hela leo. Je, hela ni upendo? Umeona, ni namna ya kuonyesha upendo. Je, hela ni mzigo? Ni namna ya kupeana mizigo? Na katika hela, hili swala la hela nazungumzia jinsi ambavyo diaspora wanavyo kutuma au kuombwa au kutuma hela nyumbani. Tunazungumzia faida, tunazungumzia hasara. Je, unaweza kumsababishia matatizo ndugu yako kwa kumwomba hela? Au je, unaweza kumsababishia matatizo ndugu yako kwa kumtumia hela? Umeona? Kwa hiyo tunataka tuzungumzie kwa ujumla mazuri, mabaya, umeona? Na swali kubwa ambalo nataka ujiulize sana sana, inabidi ujiulize ni kwamba je, tunasaidiana au tunaumizana katika hili mpango wa kutumia na hela? Kama mahusiano ya watu wa diaspora na au tuseme ughaibuni na watu wa nyumbani, uhusiano huo unakuwa mara nyingi sana unahusisha na issue za hela. Sasa hizi issue za hela inakuwaje? Unaona, kwa sababu issue za hela hizi zinavunja urafiki, zinavunja undugu, zinatengeneza urafiki, zinatengeneza undugu. Sasa swali tunaoenda kujiuliza, je, hela ni alama ya upendo? Ambapo kwa sababu watu wengi huwa kawaida, mbona unitumie hela na anadhani umpende. Je, hela ni alama ya kuonyesha mshikamano au ni mzigo au ni mateso kwa wale ambao wako diaspora, ni mateso, ni mzigo kwa wale ambao wanatuma. Kuna namna gani za kiutamaduni ambazo zinafanya hadi sasa hivi tunakuwa tumefikia katika hatua ambayo tunafikia. Unaona zile simu ambazo zinaita kila mwisho wa mwezi, unaona mmeweka alamu kisha tu mwezi leo unaona message zinaanza kuongezeka mwisho mwisho wa mwezi, watu washaanza kusense. Unaona watu wanalala njaa Ulaya, watu wanateseka Ulaya kwa sababu ya hizi mambo za kutuma au kutumiana hela, unaona. Sasa inabidi leo tunaenda kuiongelea kiundani kwamba ikoje, mazuri yako wapi, mabaya yako wapi, na je, nini kinaweza kikafanyika au tunaweza tukafanya kitu gani ili kuweza kusaidia pande zote mbili, umeona, watu wa nyumbani na watu wa ughaibuni. Kwa hiyo story ya leo ni mapene. Sasa unajua hili swala la hela yako mambo mengi sana kwenye hili swala la hela. Unajua na siku zote ninavyosemaga mimi kwamba hili swala la hela ni swala ambalo ni nyeti sana na watu wengi hawatakagi kulizungumzia kwa uwazi, kwa sababu sijui ni kwa sababu gani, lakini mara nyingi unakuta watu ukitaka kuzungumzia swala la hela watu wanakuwa uncomfortable. Umeona? Lakini mimi nadhani ni kitu cha muhimu sana kukiongelea. Ukiona kitu kinakufanya uncomfortable, basi ujue lazima kuna namna ambavyo ukweli hauongelewi, unaona? Na ukiona ukweli hauongelewi basi ujue kuna tatizo, umeona? Na watu ambao wako ughaibuni wanalalamika sana, ila kuna ambao wanalalamika kwa kuongea, wako wazi kwa maana ya kwamba wanataja kwamba hili swala la hela, yani unajua tukikaga kwenye vikao vyetu, watu wanalalamika kishenzi, lakini hao watu hawathubutu kuongelea kwa nini, umeona? Pia kwa mfano watu wa nyumbani pia na wenyewe wanalalamika sana katika kuna hili swala la hela. Unafika unakuta mtu, bana sisi ndugu yetu fulani hatumi hela au nani hajainipa hela na nini. Malalamiko na yenyewe ni ya chini chini, unakuta haya malalamiko hayamfikii yule mtu ambaye labda analalamikiwa, unaona kwa nini? Kwa sababu sasa hapo sasa kuna gap fulani hivi ambayo inabidi tuweze kuribridge katika haya masuala ya hela, unaona. Sasa kwa sababu tukianza kuzungumzia, tuanze kuzungumzia kwanza mazuri kwanza, umeona, au tuanze kuzungumzia jinsi utamaduni wa kutuma hela wa kutuma hela kutoka diaspora au kwenda nyumbani umeanzia wapi? Huu utamaduni umeanzia tuseme kabla ya kuja huku, kabla ya kuhamia kwamba hii ughaibuni na nyumbani. Angalia kwanza nyumbani na nyumbani. Unaona kuna utamaduni wa kwamba mtu ukitoka zako kijijini, kwa mfano unakaa zako Sitimbi huko, au sio bana, wamepigania familia yako, wamekukomalia, umesoma, umekuja umepata, au sio hata kusoma tu, yani umekuja umepata kazi kwa mfano Dar es Salaam, sehemu fulani Dar es Salaam safi. Ukishaanza kufanya hiyo kazi hapo Dar es Salaam, basi watu wanakuwa tayari washaanza kukutegemea kwamba wewe sasa umehamia sehemu ambapo wanahisi kwamba una maendeleo zaidi, una hela zaidi, unaona. Kwa hiyo ni utamaduni tu ni kwamba sasa wanategemea wewe uweze kutuma ili kusaidia familia. Sasa huo ndio utamaduni ambao umekuja hata katika diaspora, kwa sababu imagination ni kwamba wewe umeenda huko ulikoenda, kwa hiyo wewe umefanikiwa na inabidi usaidie familia. Kitu ambacho sio kibaya na ni kitu ambacho kina make sense. Kama mtu ameenda sehemu ambapo kidogo anapata hela kidogo zaidi, ni vizuri kusaidia familia kwa sababu ni utamaduni wetu sisi wa Kiafrika kwamba mmoja anambeba mwingine, umeona. Kwa hiyo hiyo ndo foundation, yani ndo kitu ambacho huu utumaji hela ndo sehemu ambapo unatokea. Upande wa pili ni kwamba sasa kuna ile kutuma hela yani ni hii inatokana na kipindi kile cha ukoloni. Zamani wakati kwenda Kwenda Ulaya kwenda Marekani ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo ilikuwa ile kwamba mtu kutuma hela nyumbani, pia wale watu wa nyumbani walikuwa wanaleta heshima fulani hivi kwa mtu kwa kuwasaidia kifedha, unaona. Kwa hiyo hata wale watu walioko kuwa nje ni kwamba yani wanajisikia raha kutuma, kwa sababu walikuwa wakijua wakituma ile hela inapokelewa kwa kuonyesha kama ishara fulani ya heshima, ni si ndio? Lakini pia kutuma hela pia katika jamii zetu ilikuwa ni kama vile inaonekana familia fulani kama wanatumiana hela hivi, inaonekana kama ni familia yenye mshikamano, watu wanapendana. Kama nakumbuka wakati tuko shule kipindi fulani hivi unakuta ilikuwa kuna huyu bwana jamaa ana kakake yuko zake Marekani, basi unakuta anavaa madundo maraba mazuri nini, nyinyi mnaishiwa hela hapo katikati za boom, lakini unakuta mpunga yeye upo tu, unaona, na watu mnakuwa mnaona kama vile familia yao ina bahati, ni familia ambayo iko vizuri kwa sababu jamaa wanatumia na hela. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo iko katika utamaduni, umeona. Na hiyo sasa ukiachana na hiyo hiyo ya kutumiana casually na nini na nini, pia ni ile kutuma hela ni shinikizo fulani ambalo linatokana la kijamii, unaona, ni shinikizo fulani la kijamii au la tuseme la kijamii au la kifamilia, kwamba kitu fulani ambacho inaonyesha status pia kwamba wewe umetoka. Kwa hiyo watu kwa mfano mtaani kwenu wanategemea kwamba bana wewe tovuti au wewe nani umetoka, kwa hiyo wanategemea kwamba wewe uwe unatuma hela, kwa maana ya kwamba unaonyesha kwamba mmefanikiwa, yani ni kuonyesha tu level fulani kwamba sisi tuko juu labda zaidi yenu au kitu fulani. Kwa hiyo kinaleta status fulani hivi kwenye jamii. Kwa jamii unakuta inakuwa tu ina tuseme kama vile inaonyesha respect zaidi au inaonyesha kuheshimu zaidi familia ambazo zinasaidiana, zinatumiana hela, zinafanya hivi. Kwa hiyo jambo ule msingi kabisa wa kutumiana hela ni msingi ambao umejengeka katika utamaduni wetu, umeona, wa Kiafrika, utamaduni wetu wa Kitanzania, utamaduni wetu wa Kikenya na namna hiyo, unaona. Kwa hiyo kuna pia katika kutuma, kwa mfano tuseme kwa mfano ile, kwa mfano mtu ana watu wengi, unakuta wazazi wako labda walijitoa sana kukusomesha, walijitoa sana kukusaidia, umeona, walijitoa sana kukufikisha hapo hapo ulipofika. Sasa inakuwa ni kwamba ile kuwapa kama shukrani, kutuma kama shukrani, kuwarudishia fadhila tunasema, inakuwa ni kitu fulani kama inaleta raha pia kwako pia kwamba bana naenda nawatumia ndugu, nawatumia wazazi wangu kama shukrani ya waliponifikisha. Inawezekana labda ni kakako alikusaidia katika, mjomba wako alikusaidia katika shule au nani, yani mtu fulani ambaye alikusaidia. Sasa unafanya kama kushukuru hivi, kama asante fulani hivi, unawatumia kiasi fulani cha hela, si ndio? Hiyo sasa ndo kama nasema kwamba ile misaada au katika kusaidia au unavyotuma inaweza ikawa hivyo katika kushukuru, lakini pia inaweza ikawa tu ni ile labda kujitoa na nini, na ambayo ni kitu ambayo nilisema kwamba mwisho, yani mwisho wake ni kwamba inaleta ile kuheshimika. Kwa mfano unakuta kijijini mara nyingi unakuta anafahamika bana, bana huyu jamaa huyu Peter huyu safi sana, yani anatuma, anawatumia ndugu zake, na inawezekana anatuma hata zaidi ya ndugu zake na nini. Kwa hata kama ile huyu Peter au nani akitoka zake huko akirudi, unakuta kijijini basi una jinsi wanampokea ni yani kwa kumuonyesha pia kwamba bana, kutokana na michango yako, kutokana na mapeni unayotuma, basi na sisi tunakuonyesha gratitude, basi unajua watakusafishia njia, umeona, watu watakuletea kuku, watakuletea, utaishi kama king fulani hivi, umeona. Kwa hiyo sasa unakuta kuna ukiachana na faida kama hizo, na kuna faida nyingine ambazo ni ambazo tuseme utumaji hela unasaidia. Unakuta labda una ndugu wamekwama ada za shule, unaona, basi kama ukituma, kuna watu wanatuma kwa ajili ya kusaidia ndugu zao. Inawezekana asiwe ndugu kabisa wa karibu, labda anaweza kawa ni ndugu labda extended, unatuma kusaidia shule, ada na nini. Inawezekana wajomba zako, shangazi zako wamepata matatizo labda ya afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna faida zake kwamba hizi transaction, hii kutuma hela kunasaidia watu wengine kwa upana wake, unaona. Inawezekana ikawa ni katika mambo ya ujenzi, labda tuseme unataka kusaidia nyumbani kwenu pameharibika haribika kidogo, basi unatuma hela na nini kusaidia. Kwa hiyo hiyo ndo utaratibu, ndo framework ya kutuma hela ilivyo kwa kutoka huku Ughaibuni kwenda Tanzania, ambao nimesema ni sawa tu na kama ile mtu akitoka akienda akihamia city kubwa, ukitoka zako sijui wapi ukahamia Nairobi, basi watu wanategemea automatically utakuwa na mapene.
Kwa hiyo kuna expectation fulani zinakuwepo. Kwa hiyo unakuta watu wana request. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo part ya kwanza ambayo tumezungumzia jinsi ya kuelezea just to ujumla wake wa hii kitu. Umeona? Sasa tuje tuzungumzie sehemu ya pili, kwa sababu tumeongeza faida na nini na nini ambazo okay ndio ndo hizo zipo na ndo zinazotufanya tufanye hii kitu na ni utamaduni wetu. Umeona? Na ziko embedded kabisa kwenye utamaduni kutokana na namna ambavyo tunafanya vitu, namna extended families zinavyoishi na kitu kama hicho. Lakini changamoto zake je ni nini? Umeona? Lazima tujue kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Umeona? Watu wengi ambao sasa wako kama ughaibuni, niseme kwa ukweli, yani tatizo, kuna matatizo kadhaa ughaibuni unaweza kuyataja watu wa ughaibuni wako nayo, ambao mara nyingi nataja kwenye video zangu, sio upweke, sijui ubaguzi wa rangi, sijui nini, hivyo vitu ambavyo general. Lakini tatizo namba moja ambalo linawakuta watu wote wa diaspora, watu wote wa ughaibuni, yani ni mzigo wa kutuma hela. Umeona? Mzigo wa kutuma hela ambao sasa huu mzigo wa kutuma hela ni kwamba unawaface na una wengi wao, wengi wetu unaleta msongo wa mawazo. Umeona? Kwa sababu katika huu mzigo na mi acha kabla sijalaumu watu nyumbani, wa kwanza kuwalaumu ni watu wa ughaibuni wenyewe, kwa sababu mara nyingi watu wanaanza kwa kuishi beyond means. Unajua, unataka kuishi maisha ambayo wewe hauna, unaona? Kwa sababu mara nyingi mtu anavotoka anakuja anahamia, anavyohamia Ulaya, anavyohamia Marekani. Twende mbele turudi nyuma, mwaka wa kwanza ule unakuwaga ni mwaka ambao almost mwaka wa kwanza mara nyingi ni mwaka mzima unakuwaga ni mwaka ambao mtu unakuta haingizi hata hela, unaona? Kama ni nanili ni hela za matumizi na nini na nini zinakuwa ni zile ambazo zinatoka kwa wale watu ambao labda wamemleta, watu waliomzunguka. Lakini kiukweli ni kwamba mtu aingizi hela. Hapa sasa ndio inatakiwa inabidi mtu wa kwanza uwe mkweli. Unajua, bana, mimi ndo nimefika sina kitu. Lakini sasa watu wengi wa ughaibuni hiyo kitu hawatakagi itokee kwa sababu ni kama anaona kama aibu hivi, umeona? Kwa atajibana bana hiyo hela ambayo amepewa, hiyo hela ambayo amenani atatuma. Unaona, hii saidia hivi atatuma, unaona atatuma. Na sipingi kwa kusema kwamba usifanye hivyo kwa sababu shida iliyopo inaweza ikawa tofauti, ni shida ambayo inatakiwa labda mtu anaumwa inabidi atibiwe. Kwa hiyo unakuwa hauna namna bali kutuma. Lakini zile ambazo hazina umuhimu sana, unakuta mtu anatuma, mtu anatuma, mtu anatuma. Sasa ukifanya hivyo unawatengeneza watu kisaikolojia kwamba bana wewe yani umefika tu tayari una mahela, unaona. Kwa hiyo sasa baadaye ukija ukisema huna hela, watu hawatakuelewa. Kwa sasa hii inakuja baadaye, watu wengi sasa wanajikuta baadaye anaingia kwenye mlolongo wa kutuma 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 wakati hana hela, anakuja anapata, akipata kazi. Sasa unavyopata kazi inakuwaga hivi, hela unavyoanza kuziingiza na bills zinaongezeka, kwa sababu mwanzoni umefika, umekaa mwaka mmoja hapa, watu wanakuchunia bili ya ulipi, bili ya hii ya ulipi, kwa sababu wewe si umefika tu. Lakini unavyoanza kupata kazi, watu pia wanakuweka kwenye bills pia, kwa sababu inabidi ulipe kodi ya nyumba na nini. Kwa hiyo hela unaanza kugundua kwamba hata ile hela unayoitengeneza ni ndogo. Alafu sasa umeshatengeneza utaratibu kwamba kutuma, na watu ushawazoesha. Huwezi ukawalaumu watu wakati wewe ndio umewazoesha, umeona? Kwa unakuta watu sasa baadaye sasa ndo anakuwa yuko kwenye hii cycle ya kutuma hela, kutuma hela, kutuma hela, kutuma hela. Na wakati yeye hizo hela hana mwenyewe, aidha hana au anajiminya hadi senti ya mwisho. Sasa hiyo ndo inapelekea sasa watu kuwa na msongo wa mawazo, umeona, inapelekea watu kujiingiza kwenye mambo ya kunywa sana pombe au kutumia madawa, umeona. Huku kuna, unajua watu hawajui kwamba huku mtu anaweza kaa hana kodi ya nyumba kwa mfano, umeona. Mtu akawa anateseka hana hela ya kula, unaona. Lakini kwa sababu hizo story hazipelekwi nyumbani, umeona. Lini mara ngapi wewe niambie umeambiwa na mtu wako wa diaspora akakwambia kwamba bana mwezi huu mimi bana yani nimehangaika kweli kodi ya nyumba? Watu huwa hawasemi hiyo kitu. Au mwezi huu bana mimi nimehangaika sana hela ya kula. Watu hawasemi hivyo kitu, unaona. Kwa kama wasemi, ile message haiwafikii pia watu wa nyumbani, kwa sababu wanaona wewe mjomba, wewe sasa hujawahi pata shida yoyote, unaona. Hatujawahi sikia tatizo lolote, hujawahi lalamika. Sasa wewe inakuwaje? Kwa sababu wenzio wa nyumbani wako vizuri sana katika kulalamika. Akikosa tu kidogo anamwambia mjomba, mimi sijala siku nzima, kwa kama vipi nitumie, umeona? Lakini wewe mbona hata siku moja husemi? Umeona? Na hii ndio mimi wanawashauri watu wa diaspora. Siku moja moja ukiwa umepigika na wewe una hela, hem jaribu kupigia watu nyumbani, mwambie bana, hem naomba nisaidie milioni 1, umeona?
Afu uone. Kwa sababu hiyo itakusaidia pia kuondoa wale watu ambao unajua kwamba msaada kwao ni one way, yani inabidi wewe tu ndio uwasaidie na sio the other way around. Umeona? Hiyo kitu kimoja. Kwa hiyo usitake uishi maisha ya kujitesa, maisha ya mateso au kujinyima sana ili uonekane tu unatoa misaada nyumbani. Inabidi ili kujiondoa katika hii issue ya msongo wa mawazo na nini, inabidi ubalance. Tuma kile kitu ambacho unacho extra, unaona? Kama ni kweli inabidi ujipiganie utume hela, basi kama ni issue labda ya magonjwa na nini, inabidi kweli upiganie, lakini hakikisha kwamba hautumi tu na kutengeneza tabia ambazo baadaye zitakuja kula kwako. Umeona? Ndugu zangu mtanisamee msije mkasema huyu jamaa mbona ndau ndio maana hatutumia hela. Haya basi twende kwenye issue ya pili ambayo nilikuwa ninaizungumzia hapo. Unaona kwamba ile share story zako pia za ugumu, share story zako pia za shida ambazo unapitia, kwa sababu watu hawaoni, watu wanaona kwamba yani wewe maisha yako tu ni mazuri tu, umeona yani. Kwa hiyo hawawezi hata ukienda kuambia kwamba bana huyu hana hela, wanaona bana vipi. Lakini pia mimi na washikaji zangu wengi tu ambao tunasaidiana, unaona yani wako nyumbani na mimi mara nyingi nikiwa na shida wewe na shida ya 200,000 300,000, nampigia simu labda, bwana Kenge vipi au bwana Abu vipi. Na washikaji ni kwamba tushazoeshana hivyo, tunasaidiana back and forth kiasi kwamba yani wewe unakuwa haujisikii hata mtu akikupigia simu akisema anahitaji hela, unaona hauoni kama anakutumia, kwa sababu na wewe siku nyingine unaweza kumpigia simu ukamwambia una hela. Familia wengine tumebahatika, familia zetu hizi ni kwamba hivyo, yani tunasaidiana namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri, inabidi kuitengeneza familia yako, kutengeneza watu wako wa karibu, muwe na utaratibu wa kusaidiana back and forth ili muweze kujua kwamba ni kweli ni kitu mnasaidiana na mtu kama ana shida ana shida, kwa sababu shida hazichagui mpaka, shida ziko huku kama zilivyo Tanzania, umeona, au kama zilivyo Kenya. Ukiachana na hiyo sasa, ingine tatizo baya, tatizo lingine ambalo lipo ni kwamba watu sasa hii misaada, wewe inawezekana labda unatoa ile kwa roho nzuri na una hela yako na ni extra, sio kwamba unakuwa unatumiwa, ni unatoa kwa moyo wako. Sasa kuna hii misaada kutumiwa vibaya, unajua mtu anakupigia simu hana shida, anatengeneza shida, anakutumia, anakupigia simu unamtumia, kumbe yuko baa anapokea, unaona. Mimi nakumbuka wakati niko chuo kuna rafiki yangu mmoja, sio rafiki yangu, alikuwa jamaa najuana naye kwa sababu kuna marafiki na watu najuana nao. Alikuwa na kakake, sio alikuwa anaishi Amsterdam, sio wapi wapi. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa baa zile za kichuo chuo, tunapiga piga vitu na nini na nini. Unaona, akasema bana mimi namshtua jamaa anitumie na nini nini. Unaona? Kwa hiyo nikajua kwamba bana anamshtua tu bro kwamba bana anahitaji hela ya kula bata na nini. Lakini ile simu alivyopiga akadanganya, yani akatengeneza tatizo. Wakati na sisi tulikuwa tunalisikia ile tatizo analitengeneza pale, na kweli tukasikia tu jamaa chap chap, na kipindi hicho kama nakumbuka kulikuwaga hakuna hizi mambo za digital digital. Nenda Western Union. Jamaa akaenda akachukua hela. Baada ya kuchukua hela alivyorudi pale bana, yeye ndio bosi, tulitukanwa. Umeona bana, wewe bana, wewe mbuzi, mimi ndo nina hela. Umeona? Kwa sasa ile nikikumbukaga ndo naona kwamba wakati mwingine unavotuma hela, mtu unatuma hela kwa moyo wako vizuri kabisa ukijua ni kwamba unatatua tatizo fulani, lakini kumbe ile hela unatuma watu wanaenda kulewa, kufanya starehe na kufanya mambo mengine ambayo wanajua wenyewe, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavunja moyo, na sasa watu wakijua, unaona, kinavunja moyo, umeona. Alafu kuna kitu kingine ambacho ni tatizo kubwa ni kwamba sasa wapo watu ambao baadhi ni kwamba akishakuwa na ndugu au nani ughaibuni, au akishakuwa na ndugu au nani katika mji mkubwa, sasa anakuwa kila tatizo inabidi litatuliwe na yule mtu. Yani inatengenezwa utegemezi, unaona? Na hii ndio kitu ambayo inatakiwa sana kujitahidi kuivunja, kwa sababu ikiwepo utegemezi, maanake sasa hata yule mtu unayemsaidia unakuwa umsaidii, kwa sababu unakuwa kama unamweka kwenye ile ile situation, kwa sababu anakuwa amezoea tu kwamba akipata shida inatatuliwa na wewe. Kwa hiyo sasa inabidi yule mtu ajifunze naye kwamba akipata shida, shida ni zake kwanza. Umeona? Kwa hiyo inabidi atafute namna ya kuzitatua. Ikishindikana kabisa, labda vipi ndo mtu anaweza akakupa push. Umeona? Lakini shida ni zake. Na mimi huwa nawaambiaga sana watu kwamba ukiombwa laki usitoe laki. Mimi ndo formula yangu. Watu wananiambia anyway, mimi ndo formula yangu. Sio utaniombaje? Yani uwezi ukasema una shida ya 100,000 alafu wewe upewe 100,000 yote. Yani wewe kwa nini usitafute hata 20,000? Yani umekwama vipi kutafuta hata 20,000 mimi nikakupa 80,000, au kutafuta 50,000 nikakupa 50,000? Kwa hiyo mimi sheria yangu mimi nimejiwekea ni kwamba kama una shida ya 100,000 basi unaweza ukapata elfu 50,000 au unaweza kupata 20,000. Yani unakupa kitu ambacho kitakusukuma ili wewe uendelee na wewe kutafuta kilichokosekana, unaona. Lakini sio kwamba yani mimi nikutatulie tatizo lako, yani haiwezekani. Ni vitu ambavyo havi make sense, umeona. Labda ukiwa ni mtoto unaumwa au vipi, ni kitu fulani ambacho unajua haiwezekani kabisa, hapo sawa, umeona. Na katika hiyo sasa kuna kitu kingine sasa, hii mambo ya kutuma hela yana zinakujaga baadaye inaleta hadi migogoro ya kifamilia. Sijui kama ushaona kwamba watu wanakoroshana, oh wewe unitumie hela, wewe sijui nini, unaona, kutokana na hii kuwa na mizigo ya kifedha, unaona. Watu wanatengeneza makundi kwamba kuna kundi la wanaosaidia, kundi la wasiosaidia. Basi unakuta wewe unapigwa chini labda kwa sababu unasaidia kidogo wengine, lakini kiukweli inabidi mtu cha kwanza ujilinde wewe kuliko kutafuta hii kitu ya kuonekana wewe basi ndio vipi, kwa sababu hizo ndio sifa, muda mwingine tunaita sifa za kijinga, umeona. Ni vizuri mtu ujilinde wewe, kwa sababu wewe ukiwa na afya nzuri, afya nzuri ya akili, ukiwa na afya nzuri kiujumla itasaidia, kwa sababu mbele wewe kuwasaidia zaidi watu na familia yako, kuliko ukalazimisha lazimisha ili kupata masifa, alafu ukaingia kwenye msongo wa mawazo, matatizo ya akili, ukaanza kupiga mitungi ya kuzidi, au ukaanza kutumia madawa, au wao ambao ulikuwa unawatumia ndo watakuja kukusema, unaona, au wao ulikuwa unawatumia ambao ulikuwa na nini ndo watakuja, watarudi watakwambia kwamba bana wewe ndio tatizo, kwa sababu labda umeingia kwenye madawa, umeingia kwenye nini. Kwa hiyo ni vizuri kujilinda, umeona. Lakini pia hiyo kutumatuma au na nini, inabidi uangalie jinsi namna ya kubalance, kwa sababu unaweza pia ukasababisha matatizo huko kijijini kwenu na nini, kwa sababu kuna ile issue ya wivu ya kutengeneza migogoro kwenye kijiji. Wewe unafika tu una inject, yani jaribu kuwa reasonable ili kwamba usije ukasababisha huko watu wakachenjiana. Umemtumia fulani hela zaidi ya huyu, huyu umemtumia akaonekana kama kuna kupendeleana huko, watu mara wameuana. Umeona, tushasikiaga hizo story, watu unafika hela watu wanauana kwa shilingi 1000 au shilingi 2000, sasa ndio iwe hizi hela nyingine, umeona. Kwa ni kitu kama hicho cha kuangalia, umeona. Sasa kabla ya kuendelea na issue nyingine, inabidi tuzungumzie tu kwamba je, ni suluhisho, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ili kuweza kusolve haya matatizo ya hela haya ambayo yapo kati ya diaspora na au watu wa ughaibuni na watu wa nyumbani, umeona. Inabidi cha kwanza kabisa inabidi uweke mipaka, unaona. Inabidi ujue kwanza kabla yani ujiamulie wewe sasa, wewe mtu wa diaspora ujiamulie kwamba kuna misaada aina ngapi, yani kwamba kuna dharura, umeona, ambayo kwamba hiyo dharura mimi inabidi nisaidie, umeona. Na kuna misaada, kwa mfano kuna misaada ya kila mwezi ambayo sio dharura, au sio? Au kuna misaada tu ya kawaida ambayo ndo kama hivyo mtu anataka ila akale mdudu au vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo ukiweza kujua kutofautisha, umeona, na kuamua kwamba ni namna gani unasaidia. Kwa mfano kuna dharura ambazo mtu umetokea msiba, unaona, yani inabidi tu yani mtu utafute namna ya kusaidia, unaona. Au labda kuna labda tuseme mtoto wa ndugu yako au wewe mtoto wa kakako au mtoto au nani anaenda shule, unaona, umeamua kumsaidia, ambao wewe unaweza kuwa labda ni msaada wa kila mwezi. Kwa hiyo inabidi ucalculate kwamba kama huu ni msaada wa kila mwezi, uhesabie kwenye bajeti yako kwamba okay, iko hivi, kwa kila mwezi natuma hivi. Inakuwa vizuri kupanga, maana ukisha budget hauwezi kuingia katika tatizo la kuishiwa hela na kujikuta huko katika msongo wa mawazo. Katika hiyo kuna nini, ni muhimu pia kujua kwamba yani ile misaada, waambie hata ndugu zako wajue kwamba bana, mimi usije ukategemea unaniomba hela sasa hivi nikakupa kesho. Umeona, yani sio kwamba huku tuna hela muda wote. Kwa hiyo ukishawaelewesha hiyo ni kwamba bana, ikitokea muda mwingine ikitokea emergency, unaweza kumwambia hata mtu bana, kopa sehemu nitakurudishia, kuliko kujibana sasa afu ukaingia wewe katika matatizo, unaona. Sasa afu kitu cha pili kingine, katika unapotuma hela jaribu kutofautisha katika upendo wa kweli na ile tu shinikizo la kijamii. Yaani usije ukatuma tu kwa sababu umeshinikizwa au kwa sababu utaonekana namna gani. Yaani hiyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu ndo ile ile inakuwa ni kitu umefanya hakijatoka moyoni. Kwa hiyo ndo ile ile utaenda unaweza ukachukua kwenye budget ambazo hazipo, ukajikuta uko kwenye matatizo, unaona. Kwa hiyo kama kitu unatuma, hakikisha kwamba unatuma ni kwa sababu kwanza kiko budgeted, ni hela ambayo unayo extra. Kama huna sema sina, yani jifunze kusema sina kama huna, umeona. Kama huna sema sina, kama ipo sema ipo, na kama ipo kiasi kidogo sema ipo kiasi kidogo. Kwa hiyo jifunze kutofautisha, je, hii kitu inaenda na hii kitu inafanyaje. Na hakikisha kwamba unatuma kwa sababu kweli ni kitu inatoka moyoni, sio unatuma kwa sababu ya kutaka sifa, unaona. Lakini pia familia yako au jamii yako au watu waliokuzunguka, unaona, jaribu kuangalia, je, hao watu ni kweli, yani msaada pekee ambao naweza nikatoa ni wa kifedha, umeona.
Je, kuna misaada mingine ya kiuchumi ambayo naweza nikasaidia ambayo sio hela, umeona, ambayo ikamuinua mtu? Kwa sababu muda mwingine mtu kumkatalia hela ni kumsaidia pia, unaona. Mtu anaweza kawa ile hela anataka ende akatumie ndio hivyo kufanya sijui anasa, umeona, akanywe tungi, akanywe nini. Kwa hiyo ukimnyima unakuwa yani wewe ni kitu ulichofanya ni kizuri, umemnyima, umemsaidia, umeona. Kwa sasa inabidi ujue kwamba je, kusaidia ni maana yake ni nini, umeona? Je, kusaidia ni hela tu, umeona? Huyu mtu hiki kitu anachoomba inabidi uangalie hiki kitu anachoomba, kwa sababu kuna vitu vya kusaidiana, kuna vitu vingine ni kwamba we ni mtu mzima una, yani kama vile ulivyo, kama vile nilivyo mimi au kama vile ulivyo wewe mtu wa Ughaibuni na yule mtu wa kule yuko vile vile, ni kwamba wote mna mikono miwili, mna nini. Kwa hiyo inabidi ufike sehemu fulani kwenye mlima ndo nikupushi umalizie, unaona? Sio tuanze chini huku kwenye mlima nikubebe toka chini kwenye mlima, inakuwa sio kitu ambayo ina make sense, unaona? Lakini pia kama wewe familia yako labda kuisaidia inaweza ikafanyika kwa inawezekana ni kwa kuwekeza biashara ndogo ndogo na nini, basi bora mtu umtoe, bora mtu umuulize kwamba bana, wewe tatizo lako ni nini? Kwa hiyo okay, hii shida ya kila siku mi siwezi, unataka nikupe mtaji ukauze samaki kwa mfano, au unataka nikupe mtaji ukauze hichi kitu. Kwa hiyo ni bora hata umpe hiyo kitu, bora utoe hela moja kubwa, lakini umwambie kabisa bana, baada ya hii hela ukishindwa kuna nili, mimi tena usinisumbue tena. Inakusaidia wewe hata kujitoa, kwa sababu hata yule mtu umemsaidia, lakini yeye ndio amefeli. Lakini uwekezaji wako wa nyumbani unaweza ukawasaidia wao, lakini kumbuka pia nilitengeneza video inahusiana na hizi issue za uwekezaji. Usije ukawekeza tu hivyo na ndugu kwa sababu kwa sababu tu ndugu kahisi kwamba ndo mambo yataenda. Utakuja kulia wewe, usiamini macho yako. Kwa hiyo hata kama ni kitu ambacho mnafanya na wewe unategemea upate faida kwenye hicho kitu, kwa sababu kuna kuwekeza kwa aina mbili, unampa yule mtu afanye hicho kitu, ni biashara yake. Kwa hiyo ina maana huyo mtu akimbwela akichemsha ni shauri yake, unaona. Lakini inawezekana unawekeza pia kwamba na wewe upate kitu fulani kutoka kwenye hiyo biashara. Usifanye tu kama kwa sababu ni ndugu yako, si mjomba wako, si shangazi yako, si kaka yako, si dadako. Yaani inabidi iwe na mikataba na iende kisheria, umeona. Sasa hivi pia inabidi ujue kwamba hizi of course hii kutuma hela ni inabidi utumie mifumo ambayo kidogo unaweza ukaweka kumbukumbu, umeona. Sasa hivi imerahisisha kutuma hela au kutuma nini, kwa sababu kuna hizo World Remit, sijui nini, M-Pesa, sijui nini na nini, watu wanapata hela direct. Lakini muda mwingine jaribu kuweka kumbukumbu tu uone kwamba je, huyu mtu katika kila, jaribu kusema kwamba mtu mi sasa hivi naweka list tu kwamba huyu mtu ameomba hela hii kwa tatizo hili. Unajaribu kuangalia haya matatizo yanajirudia, umeona? Kwa sababu mtu kama tatizo linajirudia na hela unamtumia, maana yake kuna kitu kinaenda kiko sahihi, kuna kitu inabidi kirekebishike, unaona? Jaribu kuweka tu record kujua, yani sio lazima uandike chini au ufanye vipi, lakini jaribu tu kichwani kwako wewe unaangalia inakuwaje, mbona hizi solution ninazopeleka hazisolve long term problem. Na kama inatokea hivyo, basi ujue msaada wako unaweza usiwe kwamba unasaidia zaidi zaidi, unaweza ukaona unamrudisha nyuma mtu, umeona? Kwa hiyo inabidi uangalie manufaa unavyotuma hii hela, kuna manufaa ya hii hela unayotuma, umeona? Na hayo manufaa unaweza ukayamesha, unaweza ukaangalia kwa mwaka kwamba kweli hii kitu nilichofanya kimesaidia 1 2 3, au ukirudi tu ni issue ile ile, hamna kitu kilichobadilika. Je, kuna ina usalama au inaleta mabalaa zaidi? Kwa sababu kama wewe ukimtumia hela kaka yako anaenda anaiacha familia yake, anaenda kupiga mtungi wiki nzima arudi, wewe unakuwa ni tatizo, umeona? Kwa sababu sasa inakuwa wewe ndo unayeitenganisha ile familia. Kwa hiyo inabidi uangalie hii msaada ninaotoa unaenda kujenga au pia unabomoa, kwa sababu hizi hela nyingi tunazotuma nyingine zinabomoa, unaona, lakini hatujui kama zinabomoa, unaona. Najua watu wengi watu wataelewa na naongea nini sasa, watu wa diaspora wataelewa na naongea nini, kwa sababu hili ni tatizo kuu ambalo kila mtu analo, yani kiukweli, kwa namna moja au nyingine, kila mtu wa diaspora analo. Na kila mtu wa diaspora analiongelea hili na linamuumiza kichwa, lakini haijapatikana tu namna ya kupata sehemu na kujaribu kutoa yale ya moyoni, umeona. Sasa kama ndio hivyo tunasema, kwa kumalizia tu inabidi labda nizungumzie kwamba kutuma hela nyumbani ni upendo kweli, ni upendo wa familia, ni upendo kwa ndugu zako, lakini inabidi vile vile kama unavyoweza kuitumia kutuma hela kama mzizi wa kuwa na mshikamano na nini, inabidi uwe makini, uhakikishe kwamba sio chanzo cha matatizo, sio chanzo cha kutenganisha familia, sio chanzo cha kulewesha watu. Kulewesha maanisha kimawazo ile kwamba kuwarudisha nyuma watu wakashindwa hata kutafuta hela kwa sababu wamekuwa unawageuza wategemezi. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo pia, umeona. Na kusipokuwa na mipaka, ili jambo linakuwa ni mzigo wa kifedha, ni mzigo wa kihisia kwa watu ambao wanaishi huku ughaibuni. Na watu wanaoishi ughaibuni, hakuna mtu ambaye atakubadilishia hii hali, ni wewe mwenyewe ndo unatakiwa ufanye maamuzi na kuibadilisha hiyo hali, umeona? Kwa hiyo ukiendelea kuiacha hivi hivi, utaendelea kutuma hela, utaendelea hivi hivi, utaishia, utakuta sasa wewe hata maendeleo yako unashindwa kuyaonyesha, kwa sababu hela zako zote ukiangalia unakuta yani umetuma hela nyingi nyumbani afu huoni kitu ambacho kimetokea. Jamaa yangu mmoja, mtu wangu wa karibu sana, hata nilikuwa naye kwenye safari ya Belgium, alisema siku moja kuna hii app ya kutuma hela, alikuwa anatuma anatuma anatuma. Siku moja nikamwambia nikasema, hem, jaribu kwenda kuomba statement, unaona? Kwa sababu kwenye hii app ukiomba statement obviously kila kitu kilichomo mle ni cha kutuma. Nikamwambia muomba statement afu jumlisha zile hela. Alafu ukishamaliza kuzijumlisha niambie ni kiasi gani, alafu niambie hizo hela kwa Tanzania ungeweza kufanya nini. Jamaa alijumlisha pale hela, alikuwa na hela kama kigorofa fulani hivi kizuri tu kabisa. Nikamwambia basi baada hapo hebu yani niambie una nini ambacho kimetokea kwa kufanya hivi. Nionyeshe mtu mmoja au familia yako, katika familia yako, au mtu mmoja au rafiki yako mmoja ambaye umemtumia sana hela na maisha yake yamebadilika. Unaona? Alionyesha kuna mdogo wake na hivi na hivi, lakini asilimia kubwa ni hela ambayo alikuwa anaona tu zinatoka zinaenda, zinatoka zinaenda. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu kuangalia, je, inabidi kuzijenga hizi familia zetu za nyumbani, tuzipe uwezo, familia zetu tuzipe uwezo wa kujitegemea. Hawa ndugu zetu ambao wanahitaji hii misaada, uwape uwezo wa kujitegemea na sio kulea utegemezi. Unaona, ni vitu viwili tofauti. Unaweza kumlea mtu au ukalea utegemezi. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndo issue ambayo nataka nizungumzie leo. Nataka niwape pole watu wa diaspora, nataka niwape pole watu wa nyumbani ambao labda mna ndugu yenu hatumi hela. Umeona? Hiyo yote inaweza ikawa kuna sababu, jaribu kuuliza, kwa sababu kabla hujamind na kumuona kwamba ni mieyusho, labda uliza inakuwaje, kwa sababu gharama za maisha ziko juu, watu wanapigana sana, watu wanafanya kazi mbili hadi tatu kujaribu tu kulipa kodi na nini kukaa sawa. Unaona? Kwa hiyo haya maisha ya Instagram na nini yasikudanganye sana kiasi kwamba ukaona ndugu yako labda kwa sababu ameshindwa kukutumia leo hela basi ni mtu mbaya. Umeona? Inawezekana yupo katika hali ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuielezea kutokana na situation aliyojiweka yeye mwenyewe au kutokana na kwamba anavyotaka tu image yake ionekane. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ukiona mtu amepotea kujibujibu WhatsApp na nini na nini, basi ujue inawezekana hata hapo issue ya kodi inamsumbua. Umeona? Na kabla ya kufunga hapa, fanya hivi, fanya kitu kimoja, nenda subscribe kama huja subscribe na katika hii YouTube yangu. Pia unachoweza kufanya ni kwamba unaweza ukalike na kushare kwa watu wengine, umeona, ili watu waweze kupata kama ulivyopata wewe issue, sio bana? Tovuti Mambo Vipi out.
I found you.